Siku moja atamuona Mungu. Hii mwili haitaruhusiwa kumuona Mungu na haiwezi ruhusiwa kwenda mbinguni, lakini ndani ya mtu yote akiokoka anajazagwa na roho, ndani yake kunazalika katoto fulani, katoto kanaitwa spirit, ama na Kiingereza kingine spirit man. Majiro no igua spirit man. Huyo spirit man ni mtu wa kawaida, is a person, na ni mwenye ambaye anakuwezezaga siku moja kupata uzima wa milele, na ule mtu wa ndani pia ndiye anakuwezezaga kuishi duniani. Haleluya. Akiwa mdogo, mtu wa ndani akiwa mdogo anahurudi tu mambo madogo. Akiwa mdogo anahurudi tu mambo madogo. Akiwa mkubwa anahurudi mambo makubwa. Bwana asifiwe. Na huyo mtu ako na uwezo wa kuwa kiwete kama tu watu wenye wanakuwaga viwete duniani. Ina uwezekano wa kuwa na disability. Huyo mtu wa ndani ako na uwezo, ukimwachilia sana ako na uwezo wa kuwa mlemavu. Bwana asifiwe. Katika ulimwengu wa roho anaweza wa kuwa na ulemavu ama ashindwe na kufanya mambo fulani wa fulani ukiwa hapa duniani. Mtu wako wa ndani akiwa mdogo ama uwe na roho dogo ni shida kubwa sana. Na nimegundua kwa hii kanisa watu wengi wako na roho dogo. They have a small heart. Now small heart cannot take you anywhere. Small heart. Ĩni kaĩ waerikire kana agagũtinda ũkĩmaka nĩko nĩkĩ na ũgatithia ng'ong'o ĩtikũnyiha. Ĩ Jaden nyonaga rĩu na mĩaka igana nĩguo mũritũ. Ĩtikaritũ biũ thikũ ici. No nyonaga tukiuma rĩmwe kanitha keng'o. Ũrakua nĩkĩ? Kwa nini huamwachangi nyumbani unasema nitaenda nikaache katoto kangu nyumbani? Si ni kadogo? Katoto wako unaweza kaaminia gari? Yeah? Unaweza achia jirani wako siku moja, asubuhi moja ukienda zako umwachie 2,000 mwambie na hiyo niwekee vizuri. Yeah? Jirani wako unaweza mtuma kwenu nyumbani ati mwambie nilikuwa nahitajika lakini jirani enda kwa miaba yangu. Ni sababu ya nini? Ni muda. Nayo kanisani katika ulimwengu wa roho, roho zetu lazima tukubali ziwe kubwa. Sihoro ndi mambo pia makuu. Haleluya. Na najua spirit haiendagi na miili ya watu. Unaona hii miili tuko nayo? Unaona hii miili tuko nayo? Spirit haiendagi na miili. Mtu anaweza kuwa na mwili mkubwa lakini ka spirit ni kadogo. Mwingine haya mkonde, spirit ni kubwa. Haleluya. Na Kenya kitatuokoa sisi katika ulimwengu wa roho ni watu kubali kuwa na moyo mkubwa. Ngoro nene warigi. Ngoro ĩratuganire macio. Na roho kubwa ndio upate roho kubwa. Kuna watu wenda fasting sana sikatai. Na watu hufanya mambo mengi sana na sikatai. Lakini kuna kitu kingine nitakwambia. Ukitaka kuexpand your heart, heart yako iwe kubwa. Na unajua the moment ni kubwa, the moment hata katika kanisa kama hili ama katika ulimwengu wa roho, Mungu atakuaminia hata zile vipawa kubwa. Kuna watu wakiaminiwa hizi, kuna vipawa kubwa. Ngoja nikwambie hivyo. Kuna vipawa kubwa. Wajeri, wiheo nenebe. Bwana asifiwe. Na mimi hii kanisa sababu nataka nitume watu siku moja, sio tu Kenya. Sio tu Kenya, hapana, hata nje ya nchi. Niye naambia mtu enda Australia, huko tunahitajika tuwe na revival wiki mzima ama wiki mbili, go there. Na muende mkiwa watatu mkashikiliane kule. Bwana asifiwe. Wengine waende Germany and everywhere because they have big heart. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoomba asubuhi ya leo, mimi nataka tuombe maombi ambayo ni ya kufanya roho ziwe kubwa. Na hiyo maombi ni yenye wengi hapa ambao wanaonaga kama ni mchezo tuko nayo tukiomba tusema tuombe hivyo. Wengine wanasema ni wana fulani. Na nakwambie in Jesus or in the world of spirit, ile mambo inakaa, mambo ingine unaona mchungaji kama mimi nikukuongoza ufanye, inakaa ka ujinga ujinga. Yaani inakaa ni kama unabebwa vibaya. Hiyo mambo jichunge sana. Sasa naweza sema kanisani tupigie fulani makofi. Wewe ulegebe. Wewe hau uko hapo ukatae, uko na stress zako, hutaki kupiga makofi. Hiyo kitu tu kutopiga makofi hiyo mara ile pa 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 inaweza fanya kiugonjwa ulikuja nacho uende nacho nyumbani. Oh, watu wa Jericho, Israeli waliambiwa mzunguke Jericho. Walizunguka mara 13, sio mara 7. Na walizunguka.
Mara 13 maukuta ikabomo, na wenye wakiona ni ujinga na ni wana. Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe mtendaji miujiza, mwalimu mkubwa na ambao ni mzee, alikuwa wa baraka duniani. Ngoja nikwambie, alifika mahali akakuta kimutu kipofu, akatema mate chini, akatengeneza matope. Na wewe ungemkuta saa hiyo, sababu alikuwa na 30 something years, ungeona mtu anafanya utoto mwingi sana. Lakini alitema mate, akatengeneza matope, akapaka kipofu akapaka kipofu macho hiyo matope, na akamwambia siune kupaka matope mbele ya watu na mbele ya umma, enda ukaoge Siloa, enda ukaoge, utatokea ukiona. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Maana inasema kitabu ya Mitume ndio tuombe Matendo ya Mitume 2 mstari wa 4. Wote, all of them, listen here my friend, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mtu wote ambaye ni wa kuqualify kwenda mbinguni, hata katika hili shina, ndio mtu wa qualify kufika mbinguni ni lazima ajazwe na Roho. Roho Mtakatifu ndio ndani yake kuzalike spirit ambayo itamwezesha kufika mbinguni na kufanya mambo makubwa dunia. Si unanielewa vizuri? Hizo watu tukiombea watu waokoke pale mwisho lazima tuwajaze na Roho. Tuombe Mungu awajaze. Tunawaambiaga warudie nyuma yetu, sababu wokovu na nguvu za Jehova sina wenye wanazibebaga. Haleluya. Mungu anakujaga anaingia ndani ya watu watumishi ndio wafikizie wengine habari je? Naye anasema wote wakajazwa na Roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama umejazwa na Roho, na ni vyema sababu ni wote. Chachi kama hii mtu kukaa bila Roho Mtakatifu, it is ukijua ama uhisi ni kama hujajazwa na Roho, unafaa kuombea mchungaji. Mchungaji, mimi nasikiaga ni kama sijajazwa na Roho. Akujaze, otherwise hiyo ndio the fair to heaven. Haleluya. Na anasema wakaanza. Kwa hivyo hakuanza si ati mmoja akaanza, wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Haleluya. Eni. Kwa hiyo mtu anapojazwa na Roho ni lazima akubali kujua kuna lugha nyingine zaidi ya yenye amezoea. Haleluya. Tayari neighbor jua hivyo. Unajua wewe, najua wewe ni Mkikuyu, mwingine ni Mjaluo, mwingine ni Mkisii, wa kule kunaitwa Keroka. Mwingine ni Wahoya Gatanga, Mkikuyu huyu, mwingine ni Mkamba, mwingine Kenya yetu iko na lugha nyingi sana. Haleluya. Lakini nataka kusema namna gani? Wote walipojazwa na Roho pale Pentekosto, mara moja wakaanza kuongea lugha nyingine ambayo ni ya mbinguni. Na njia fupi wakaanza kuongea na lugha ya mbinguni, njia ndimi, wakaongea na ndimi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na unajua ni moto mkali unaingiaga ndani ya mtu. Pale tatu ukisoma, nianzie pale tatu inasema kukatokea ndimi zilizogawanyika. Kwa nini ziligawanyika? We, kwa nini ndimi hugawanyika hata za moto? Ndimi zilitoka mbinguni kama zimegawanyika. And listen here very well. Ndimi zilitoka mbinguni zikiwa ndimi za moto zikiwa zimegawanyika. Hoe wa Eriki ni maana ya ndio tujuage ya kwamba duniani kila mtu ako na mwito wa. Zilikuja kama zimegawanyika down. Zikakuta wale watu, kila mtu akaigiwa na ndimi yake, akaigiwa na kitu yake, kipaa yake. Huyu akapata ya kutafsiri, huyu ya kuhubiri, huyu gani. Haleluya. Ndio nyumba kama hii kukaa bila kujijua na kuelewa kazi yako ni gani, ni jambo ambalo ni baya zaidi. Haleluya. Ikawakuta ndimi hizo za moto, na ndio sababu na maana nasema zilizogawanyika ndio zikaingia kwa everybody, na kila mtu akapokea hizo zake. Na okay, nasema kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wa. Kwa hivyo kila mmoja wao alikutwa na moto. Kwa hivyo ndani ya watu wa Jehova tunakuwaga na nini? Na moto. Na hebu nikuulize swali, we wachawi tuko naye mwaka mzima kwa hii kanisa, wachawi mnasumbulianaga nini na waganga? Uliza your neighbor, mnasumbulianaga nini? Wĩra wakwa wĩikarirwo ĩ. Ngai mũtũrĩre wakwa ndirona ũgĩthiĩ nĩngũthiĩ huduma, we ũka tu. Si utahudumiwa.
Si utaombewa. No wajiruri. Wakateremukiwa na mo. Eni, na ni moto zaidi ya moto ingine. From heaven. Setani na malaika wake ndio walienda kujitafutia tumoto tona hapo. Tuugaka tu China tu devoziva. Lakini kuna yenye ilitoka the most high, ilitoka juu mbinguni, ikakuja ikateremka, ikaingia ndani ya wale watu ambao walikuwa Pentecostal. Wakajazwa na Roho, wakakuwa na moto ndani yao. Tell your neighbor, ndani yao kuna moto mingi. Msalimie mwambie kuna kuwa na moto mingi. Hii wewe hujaiona tukifukuza hapa pepo zinapiga duru. Unadhani kai wa Eric mundu igabu niki? No ukore mundu ikarite waje kugambu iga. Mundu igabu hii ni kuhia. Nini? Haya, nyumba inachomeka. Unakuta duru inapigwa, watu wanachomeka. Na wanapiga duru, kuchomeka sio kuzuri. Haleluya. Nazo mapepo huchomeka the same way spiritually, ni venye tu unagio moto na macho ya mwili, lakini inakuwaga moto na inabebagwa na watu. Haleluya. Na ndio unaona wakati wote umeingia katika kanisa ya roho, vita kwenu na kila mahali lazima ziamuke. Nini? Na ujue moto wa roho ni mzuri. Huyu dada ujue moto wa roho ni mzuri. Angalia, na hii soraini ni mzuri. Huyu kwao ametoa kadi juzi huyu. Kadi za udhoni wa mama wa baba yao, wanataka kwenda udhoni mwezi wa pili. Na wao kadi yao, kadi walikuwa wameweka tarehe 14 ati ni Saturday February. Mungu alipokuja hapa akawaambia hiyo jambo iko na confusion. Hiyo mambo iko na confusion. Na wakaamua kuja pale confusion Mungu ataiona. Mimi Mungu akanisilia tu kuingia kwa simu, nikauliza ni lini, tarehe 14 ni Saturday, kumbe tarehe 14 Tuesday. Ilikuwa Tuesday. Na wangejikuta peke yao jameni. Hiyo mambo ingeharagana. Haleluya, hiyo mumeitekeleza hiyo mambo. Wewe itekelezwe haraka. We, Tuesday mkija hapa nisikie karatasi zimetolewa na zimepelekwa mahali zinafaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Walipojazwa na Roho. Bwana asifiwe. Wakaanza kusema na lugha nyingine. Kwa hivyo, listen here. The best way to expand your heart. The best. Na unajua roho yako ikiwa kubwa. Unajua hii kanisa nimegundua watu wengi wako na uoga. I have realized that many people have fear. Watu wengi wako na uoga ni sababu ya turoho kuwa tudogo. Gutiga wĩra wakwa ũgwe hare. Niĩ ndingĩthiĩ Meru, we mũciĩ wakwa ũthũke. We, nyingĩ na kana karonga. Gũtikĩhotekeka hĩndĩ ĩno mũhunjia nĩ ũkũ understand. You under mũthuri wakwa. I love her, I love him. Mũhunjia enda nde mũciĩ. We. Nĩkĩ mũhunjia tigiti ũcio wothe wa 3,000 we no nĩ mũingĩ. Nĩ nĩguo andũ makĩaririe nĩgetha mandehere, he andũ mandehire mbia gũkũ no mekire wega. Haleluya. Nataka kusema namna gani? Roho yako nĩguo naitwa Kerubo, Kerubo. Kerubo ilibidi atuache Meru. Nikamwambia rĩu ngĩona ngoro yake andũ ya kinya. Naona roho ya Kerubo na alifurahia na aliweza kuona kazi njema tukifanya. Bwana asifiwe. Maana inasema wakaanza wakusema kwa lugha nyingine. Kwa hivyo kama kuna kitu nataka uelewe, na nyinyi ambao mnaingia kwa mitandao, kuna maombi naombaga pale usiku wa Eric. Hakuna mahali nasomaga. Yaani niko kwa mtandao lakini naomba na lugha ya mbinguni. Na watu wengi huchanganyikiwa. Kuna mtu aliandika kwa mtandao akasema ya kwamba hii kanisa haielewi. Kweli. Wawije pastor ati wewe akiangalia kwanza hii ya kuoshana miguu. Hawatuelewi kwa mitandao, watu wengi hawatuelewi. Ati mchungaji anaamuka anaanza kuomba na lugha na hana lingine. Eni, what am I doing that time? I'm expanding my spirit. Ndio spirit yako ikule iwe na nguvu, haitakula hii maombi unafikiria. Jehova nakuja mbele yako, ninakushukuru siku mzima. Hiyo kazi yote ni na unafika mahali unaomba mpaka mambo mengine neighbor hafai kusikia unasema. Ndirikana ndirĩ thogithi Ngai. Neighbor akĩrigwo mũndũ ũyũ nĩguo onekaga wa Ngai mũnene thogithi rĩ. Mwathani thaburia nĩ ithirire nĩ ngũcamba. Bwana asifiwe. Nataka kusema namna gani? Walipojazwa wakasema na lugha. Nao tunapoenda kuomba, mimi sitaki kwa hii kanisa uombe na hiyo lugha umezoea tena.
Kama hujui kuomba na lugha ya mbinguni, nitakufunza saa hii. Venye katoto kao kalianza polepole wa Stella, kalianzaje kale Stella? Kalikuita mamu mara moja. Mama yangu kalitana. Ukisikia mtoto ameitana mama, mama mara moja, unajua kangu nimeacha mama Naomi akisema kanataka kuongea. Ni kama kanajaribu kuongea. Unadhani kataitana tu mara moja baba? Kataanza aje? Hii ni kaukaria na hutakaigwe. Sindiko hapo. Rĩu venye kanaongea saa hii, wewe pia ni mtu mzima sikatai, lakini ndani yako kuna kamutu kengine kakiro au kamutu lazima kapewe nguvu mama mwihoko tu, na katapewa nguvu na kukubali kuomba na lugha yake. Haleluya. Kuna ile lugha kanapenda na ndio wa Stella wa Murora, hiyo lugha ndio ina expand your spirit. Spirit yaku yanene handu makaga. Ndutinda gwĩka atĩa? Usidaki ukistu? Haleluya. Na maandiko inasema kama Roho alivyowajalia kutamka. Watu wengine hapa mimi nataka Mungu awaongeleshe zaidi. Na mimi kutoka leo nataka uombe vyenye nasema na ujitahidi. Afadhali useme ile angalia umeisikia na watu na huko. Kanta juu ya keria. Ngeta watu ataigua ate ukirwo ate wa. Atirĩria ũguo kanta juu ya keria. No naigua ukirwo. No naigua kuga pastor juu ya keria rĩ. Anzia pole pole, tamuka pole pole, so far as uko na roho wa Mungu. Wa mũthoni nĩguo kanitha ĩno. Ingĩrekereria andũ mathiĩ na mbere na mahoya macio marahoya rĩ. Bwana asifiwe. It is very risky. Hallelujah. Wakajazwa na roho, wakaanza kusema na lugha nyingine, na lugha nyingine ndio hiyo ya mbinguni. Hallelujah. Kuomba na lugha. Na hii lugha haina masomo. Bwana asifiwe. Hii kila mtu lazima anyenyekee. Neema ya Mungu uonekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Uliza your neighbor, hiyo mambo umeelewa? Na umuulize ako ready for that. Hata lugha, hata kuna ukizoea hiyo lugha unapeago mpaka nyimbo za hiyo lugha. Wa Virginia, eni. Unaanza kuomba, angalia, una praise God with that heavenly language and it is very sweet. Ukianza nao na uizoee, kuna mahali itafika Mungu aanze kukupa kitu inaitwa heavenly vocabulary, maneno mazito mazito. Haleluya. Na wakati huo ukifika hiyo level, ndio utaanza ukiwa kwa usiku na umefunga macho unaomba, unaanza kuletewa watu mbele yako wako na mashida, mashida ya roho, mashida ya tumbo. Kwani nyumbani unaletewa your brother mguu unakuwaga na shida, unautibu hapo ha? Kwa maono. Maono ingine watu wananiambia imepotea, ndoto zimepotea, maono, mambo kama hayo ni sababu ya kutoomba na that heavenly language. Turoho tunakonda sababu ya kukosa chakula, tunakufa. Leo lazima tuhuhuke. Bwana Yesu asifiwe. Mkienda na huku na huku chini wakati mnaenda maombi, kwa nini uombe na Kikuyu chako ama hiyo lugha unafikiria? Ukienda na huku chini peke yako mahali, pray with the heavenly language. Wacha kushinda ukijiuliza Mungu atajuaje naomba nguo? Mungu anakujua. Hey, Mungu atajuaje kuna mambo anapitia kwa boma? Pray your spirit, God knows it well. Anaijua vizuri. Na utakapomwambia mambo mema na itatendeka. Leo nataka utoke hapa na roho kubwa. Hilo sio kinera nene ho umuthi. Mugeithio mwena mwake nenehe. Nithiĩte gũthira ũkĩnjĩra mũtũrĩre ndĩ ũracenjia. Mwathani. Na no harĩa mũrimũ ũrangia, ũrakũgia nĩkĩ karoho gaka kanini ine? Karoho kana kare kamayai kadege. Nĩ kamayai gakanyua cui. Gatumbĩ keho gakanyua cui. Nĩ ndĩrenda rĩhane rĩa ngware, nĩ ngware? Rĩa ngware mũrĩaga ngima narĩo bamĩrĩ-inĩ. Na rĩgatiga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walisema na lugha nyingine, wakaomba nayo kama venye Roho aliwawezesha kutamu. Na nimesema hivyo leo, jifunze, ni kwa manufaa yako. Mimi naombaga nayo na sitakoma, na imekuwa benefit kwangu. There is God in heaven. Simama juu mahali huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Eh. Eh. Okay, ngoja kidogo. Bwana asifiwe. Ukwenda gwĩka na njĩra ĩrĩkũ? Unajua tuko online. Oh, Bwana asifiwe. Haya, pigia mchungaji makofi mema reverend wenu. Haleluya. Thank you. Ah, Virginia Kenya kũrathime. Virginia nĩ wakĩrathimo mũno. Anjĩra atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndĩrahũrĩrwo makobi kuma ndakiuma Meru. Mahũre wega. Ĩni, Bwana asifiwe. Ĩni. Ah, no wega ũkĩigua ũguo. Bwana asifiwe. Na kusikia roho iliyo na uzuri wa Jehova. Veronica kuja hapa, tuongoze tu na nyimbo mbili za Kiswahili. Mbili tu peke yake. Mtu azame, na nimesema omba na lugha ya mbingu. Hata wengine wakuja hapa waimbaji, wakuja hapa waimbaji wote. Na wataka hapa, kujeni hapa waimbaji wote. Wakuja hapa. Si Mungu atawabariki sana. Na nimesema kila mtu ombe na hiyo lugha, na ukiomba nayo usiwe na haraka. Hiyo maombi ya kuombaga dakika 3 sitaki. Uombe kirubo. It is to pray and pray mpaka usikie jasho imetoka. Uombe na hiyo maombi haitaki usimame mahali pamoja. Shida watu wengi nimegundua, mtu amesimama mahali hivyo, angalia, amesimama mahali hivyo amefunga macho. Maombi ingine tembea, tembeza miguu, tembeza miguu. Haleluya. Hii ni fanya mikono hivi wakati huo. Wewe hujui nini unakatakata saa hiyo. Tembeza miguu, tembeza mikono. Move your body. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ataonekana. Endelea, utabarikiwa sana. Inaongea. Bwana asifiwe. Wapigie makofi mazuri na mema. Haleluya. Wapigie makofi mazuri na ya ajabu pia. Haleluya. Hii ni chukua microphone, mpe hiyo microphone utabarikiwa. Hii sipeani leo, hii sipeani tena hii microphone. Mpaka zingine zitengenezwe.
Haleluya. Haleluya Jehova. Jiachilie mbele za Bwana asubuhi ya leo. Jiachilie mbele za Bwana. Wakati tunaenda kuimba wimbo wa kuabudu, jiachilie. Maana Mungu anaenda kutembea asubuhi ya leo. Maana Mungu anaenda kushuka katika maisha yako asubuhi ya leo. Asante Jehova